Jambo la wizara bwana.
Eh. Hapo na jambo la miundombinu.
Sawa. Hii naona umekuja na minga nini unaanguka.
Alafu piga picha na mtu wa mbele.
Na minga nini IST nini? Haitakuwa rasha
Rasha yote. Sasa hivi kwa maeneo kwa
500 pale zinatoka.
Vile papo
Kwa hiyo mahali pekee ambapo hapata kuwa na viti ni Rasha.
Ambayo nasema kusukuma tukipata hiyo
Tukipata hapa 700, unajua unachofanya? Unaviweka kwa nani? Yaani ukianza unahesabu kama 700 vinakuwa hapa katikati, labda huku na huku ndo kunakuwa hakuna, au unaanza huku na huku katikati, yani lakini uviweke kwa style kiasi kwamba mtu asije akagundua kwamba hamjapata tu viti.
Exactly. Aja lakini otherwise hapa kipaumbele tuleka jukwaa kuu, kwa sababu jukwaa kuu watu wengi huwa wanakaa huku, hata kwa zile mechi ndogo ndogo jukwaa kuu ndio inatumika sana. Lakini otherwise
Tumefanya kweli. Basi ngoja mimi nimkomalie.
basi tukimaliza hapa, kama kuna chochote cha kuongea tuongea pale.
Ngoja mimi nimkomalie huyu bwana.
Sema nyumbani kwanza.
Na nimeambatana na meneja wa uwanja, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu wa siku nyingi Nasoro Makau, lakini mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa wa Tanga, swaiba wangu Ali Ramadhani Ali, lakini pia diwani wa kata ya Central, na viongozi wengine kadhaa ambao tumeambatana nao hapa. Lakini kilichokuwa kinanipa hamu ya kuja hapa, na nimekuja Tanga kwa shughuli nyingine, ni kuja kuangalia zoezi la usimikaji wa viti ambavyo tulivitoa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Lupaso na tukavichangia kwenye viwanja mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha miundombinu ya michezo, linaendeleaje. Na kama ambavyo mnaona, mtakuwa mmeona, wapiga picha watakuwa wamewaonyesha majukwaa yote, jukwaa kuu, jukwaa la Coastal Union, jukwaa la African Sports, yote yameshawekwa viti. Bado vichache pale kwenye jukwaa la African Sports, na upande wa Rasha ndo ambao umebaki hautakuwa na viti. Lakini zoezi hili limefanyika kwa ukamilifu mkubwa. Vile viti ambavyo vilitoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa vimepatiwa hasa kazi ya kufanya, na uwanja wa Mkwakwani hapa mkoani Tanga umeonyesha mfano wa nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hivyo bado najua pale Rasha ambapo patakuwa pamebaki hapana viti, tutaona pia nini cha kufanya, tubabadue huku na huku, sio ahadi hii, lakini tubabadue huku na huku tuone na kwenyewe kama tunaweza kuhakikisha panapata viti ili uwanja mzima wa Mkwakwani upate mahali watu wakija kwenye mechi hawakai tena kwenye mazege, wanakaa kwenye viti kama viwanja vingine vya ambavyo vinatumika kwa ajili ya michezo ya kimataifa kwenye viwango kabisa. Kwa hiyo jambo limenipa matumaini sana, hasa ukizingatia pichi ya Mkwakwani pia ni nzuri sana. Ukiweka na hiyo la majukwaa, kwa sehemu kubwa ukarabati wa uwanja wa Mkwakwani umeonyesha nini ambacho tunatakiwa kifanyike. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wamiliki wa miundombinu ya michezo, lakini wadau mbalimbali ambao wanaweza kutuchangia kwenye michezo waone mfano huu na kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanayafanyia kazi, maeneo ambayo wapo wanatengeneza miundombinu mbalimbali ya michezo ili vijana wetu wapate mahali pengine pa vipaji vyao walivyowajaliwa Mungu kuwakutanisha na riziki zao. Vilivyokuja hapa watu waungwana wa mkoa wa Tanga Na nikupongeze sana ndugu yangu Nasa kwa kulisimamia zoezi hili kama meneja wa uwanja hapa, wakavipanga kwa rangi, unaweza kuona yani kuna viti sehemu vina rangi ya orange, kuna sehemu vina rangi ya blue, kuna sehemu vina rangi ya kijani na vitu vya namna hiyo, kwamba kuna ubunifu kwenye namna hata ya kutengeneza miundombinu yetu hata kwa kiwango kidogo cha rasilimali fedha ambacho tunacho. Vile vidogo tulivyo navyo tuna improvise ili kuhakikisha zoezi linafanikiwa kwa kiwango cha juu kabisa. Na hii serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndio serikali ambayo imewekeza zaidi kwenye upande wa miundombinu ya michezo. Hivi tuko kwenye mazungumzo kuona namna ambavyo vile viwanja maarufu vya mikoa mbalimbali ikiwamo CCM Mkwakwani tunavyoweza kuweka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza inakuwa na kiwango cha kimataifa kiasi kwamba hata siku timu yetu ya taifa inataka kujisikia kuchezea Tanga inakuwa na kiwango cha CAF ambacho kinaweza kutumika. Kwa hivyo hii ni moja ya utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais. Alikuja hapa kama mnakumbuka, moja ya mambo aliyoahidi ni kuhakikisha kwamba uwanja huu utafanyiwa ukarabati mkubwa. Na sasa hatujafikia hapo kwa sababu ya maandalizi ya AFCON na fedha nyingi zinakwenda huko kwenye miundombinu itakayotumika kwa ajili ya AFCON, lakini kimsingi tumeonyesha nia ya nini ambacho tunataka kifanyike, na hatutaishia CCM Mkwakwani, tutafanya zoezi hili kwa nchi nzima, kila mahali ambapo serikali itaweza kugusa, itaweza kufikisha mkono wake kuhakikisha miundombinu ya michezo inaimarika, tutalifanya hivyo. Hayo ndio maono ya Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tuko kwa ajili ya utekelezaji wake.
Kwanza leo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa hapa leo. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kaka yangu, ndugu yangu, kwa kuweza kuja kutembelea hapa leo. Najua alikuwa na majukumu mengi, lakini tukamwomba ndani ya huu muda mchache ambao alikuwepo, basi at least apate wasaa wa kuja katika uwanja wa Mkwakwani ili kuona maendeleo ya uwanja wa Mkwakwani. Lakini kama alivyosema, kazi hapa inaendelea vizuri, na kama the way alichokisema kwamba tumemwomba kwamba tunao upungufu wa viti 2500, lakini pia tumeona namna gani ya kuweza kuendelea kufanya utaratibu wa kuweza kupata viti vile. Lakini pia yeye mwenyewe binafsi amekiri na ameona jinsi the way kazi kubwa ilivyofanyika, lakini na ubunifu wa the way kazi kubwa iliyofanyika, kwa sababu tumeona baadhi ya mikoa ya wenzetu wengine hawakuweza kuvipangilia viti hivi kwa mpangilio kama huu ambao upo. Lakini pia niendelee kumshukuru yeye binafsi kwa kuweza kuja hapa, lakini pia kuweza kutupa moyo, kututia moyo kwa kazi hii kubwa ambayo tumeifanya, lakini na yeye kumuomba kuendelea kusaidia pale ambapo tunaweza kupata msaada au kupitia yeye. Mimi nishukuru sana.
Asante. Labda kwa sasa uwanja umefikia asilimia ngapi na on target zaidi?
Asilimia ni kubwa ambazo zimeweza kufikia, lakini kama tulivyosema mara ya kwanza tuliomba viti 6,500 na tukapatiwa, na viti vyote vinakaribia kuvifunga viti vyote ambavyo kama alivyosema vibaki viti vichache ambavyo tunaomba kupatiwa ili kama itawezekana uwanja mzima wa Mkwakwani uwe full house, katika uwe umekamilika, uwe full suit maana yake.
Tunakushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuja kuona kazi nzuri ambayo inaendelea katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Kiukweli kama Chama cha Mapinduzi tunashukuru sana serikali chini ya Wizara ya Michezo na TFF kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye kuboresha miundombinu ya mchezo huu wa mpira wa miguu. Kwa kweli wakazi wa Tanga na wapenda soka katika mkoa huu wa Tanga wamefurahi. Tumeona siku ile wa mchezo wa Simba na Coastal Union, uwanja namna ambavyo ulivyopendeza, namna ambavyo umejaa. Ni matumaini yetu kama serikali mtaendelea kuyafanya haya ili kuendelea kuweka miundombinu na kuweka mazingira mazuri rafiki na salama kwa ajili ya michezo yote katika taifa letu, lakini hususan katika mkoa wetu wa Tanga. Ukizingatia Tanga tunayo historia ya michezo na historia ya soka katika timu zetu zile kongwe za Coastal Union na African Sports alishawahi kuwa mabingwa katika michuano ile ya ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunawapongezeni sana, mnafanya kazi nzuri sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mnatafasiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na Mungu awabariki na Mungu atawainua zaidi na zaidi. Asanteni sana.